Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi nzuri na kali. Tunaendelea sehemu ya 5 ya simulizi nzuri ya Washa Taa. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Rita ametoka kwenye chumba cha John na kukutana na rafiki yake Helen, na Helen akawa anazungumza naye kwamba tabia anayoifanya si tabia nzuri kwa sababu pale nyumbani watamfikiria vibaya. Baba John aliingia chumbani anakimbia kwa kasi nusu aanguke. Mkewe alikurupuka akajiuliza nini kinamkimbiza mume wake namna ile. Baba John, nini jamani? Mbona tunashtuana hivi? Tayari, tayari mke wangu. Tayari nini sasa? Mwanao kafanya nini tena John wangu? Nimemshuhudia anamwadabisha mtu huko. Nimeona kwa macho yangu, nimemchungulia dirishani. Nani? Helena? Yule rafiki yake yule. Nilijua tu mimi. We, eti wanaacha kula wanafuatana vile. Mwe, he, nipe mchapo mume wangu, imekuwaje? Ah, yule mtoto ana balaa. Yaani nimemwona ni mimi kabisa yule. Yaani anakanyaga moto sio mchezo mke wangu. Baba Joni, naona unampamba mwanao sasa. Kweli Mama Joni, nimeshuhudia kwa macho yangu. Ila we mwanaume mbea jamani. He, si ungekuaga tu mwandishi wa habari tujue moja. Umeanza kunitusi sasa. Ah, haya, uache sasa kumfuatilia, umeshajua mwanao ni rijali. Utulie sasa. Ah, mimi sina tabu naye. Sasa kumbe anapeleka moto namna ile. Ah. Rita aliamua kumfichia John siri yake. Aliamua kufanya vile kumfanya John ampende zaidi. Pia hiyo itakuwa sababu ya yeye kupata penzi la John anavyotaka. Mwanaume yule alimchanganya sana kwa mapenzi yake, na alikiri hata yeye tangu wajue wanaume, John ni kiboko, ana mambo mengi ya ziada chumbani. Yaani kanieliza mimi. Kweli hiki kidume cha mbegu. We Rita, kwani unaongea peke yako wewe? Haya, nani kakuuliza? Nani mimi? Wala hata sijalizwa. Kuna kitu unanificha wewe, ila nitakijua tu, we subiri. Kulikucha, Rita na Helena wakajiandaa kwenda chuo. Wakati wanatoka wakamkuta Mama John sebleni. Wakamsalimia akaitikia. Ila Rita alishangaa sana uchangamfu wa yule mama siku ile. Rita mwanangu, ndo unaondoka? Ndiyo mama, nikitoka chuo nadhani nitaenda nyumbani, wamenimisi sana huko. Mama ananipigia sana simu. Jamani, si uishi tu hapa, nyumba imechangamka kweli yani. Si ndio Helen? Rita alishangazwa sana uchangamfu wa ghafla wa Mama John, sababu hakuwa mtu wa hivyo. Walikuwa wakisalimiana tu, hakuna stori zinaendelea. Kitendo cha kumwambia aishi nao kilimfurahisha sana Rita, japokuwa anajua fika kabisa kwamba kwao hawezi kuruhusiwa kukaa zaidi ya siku 3 nje ya nyumba yao. Kwa upande wa Mama John, yeye kilichomfurahisha zaidi ni habari alizopewa na mumewe kuwa John alikuwa na Rita usiku wa jana. Alichotaka ni kumshawishi binti yule akae pale ili hata kama ikiwezekana apate na mimba kabisa, apate wajukuu mapema. Rita na Helen waliondoka huku wanajadili ukarimu wa Mama John. Wote walimsifia sana na kumwona ni mwanamke mwenye roho nzuri sana. Kwa hiyo utafanyaje? Umekubali kuja kuishi kwetu? Helen alimuuliza shoga yake. Shoga, Mama Rita anavonimisi hawezi kukubali kabisa nikae nje ya nyumbani. Nikajua umekubali uje tuolewe na jini. Ah, acha kunichekesha bwana. Rita moyoni alitabasamu, maana huyo jini mwenyewe anamjua kabisa, anajua hakuna cha jini wala popo bawa. Ni mchezo wa John tu. Hakutaka kumwambia chochote rafiki yake. Alimwacha aishi kuamini anavyoamini. Akitaka kujua na yeye apambane mpaka ajue mwenyewe. John alikuwa kwenye lindi la mawazo. Alikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu Rita. Kwa urafiki mkubwa aliokuwa nao na Helen, alijua anaweza kutoboa siri zake muda sio mrefu. Siku hiyo aliamka akiwa na mawazo sana. Hakumwamini moja kwa moja Rita, maana wanawake hawanaga siri. Huwa neno linawakaba kooni, wanatamani kulishusha, na hapo ndipo kwenye tatizo. Siku hiyo John alishangaa jinsi mama yake alivyomchangamkia. Yaani hakumbuki ni lini mama yake aliacha kuwa vile kwake.
Siku hiyo Mama John aliingia mwenyewe jikoni, akatengeneza chai nzito, chapati na samaki wa supu. Mama, shikamoo. Marahaba kidume changu, mwanangu siku hizi umekuwa sana. Kwa nini mama? Wewe niletee tu wajukuu, mimi nimemisi kulea. Ah, mama bwana. Usicheke, mimi niko serious. Nataka niitwe bibi na mimi jamani. Sawa mama. Haya, nimekupikia chai mwanangu. Ujinafasi kwa raha zako. Asante sana mama. Ukarimu wa mama yake ulimfanya apate amani moyoni. Mama yake alimuonyesha upendo mkubwa ambao aliukosa siku nyingi. Upendo wa mama yake ulipungua ghafla alipokuwa mtu mzima. Hakujua tatizo ni nini, ila ghafla upendo ulirudi kwa kasi mpaka akabaki anashangaa. Baba John naye aliona kabisa sasa ni muda mwafaka wa kumtafutia kazi mwanaye. Kitendo alichokiona kilimfanya aamini sasa ni muda mwafaka mwanaye kufanya kazi ili apate vipesa vya kuhongahonga. Siku hiyo alitembea kwenye kampuni kadhaa za marafiki zake, ndipo akapata kazi kwenye kampuni moja ya kutengeneza AC za majumbani. Alirudi nyumbani akamwita mwanaye ambaye ana digrii moja ya umeme. John aliitikia wito akakaa sebuleni. Mwanangu, sasa nimekutafutia kazi na hapa kesho unatakiwa uanze kazi. Lakini baba, kuna maombi nilishayatuma serikalini. Mwanangu, hayo maombi yakikubaliwa utaenda, ila ukute umejishikiza kwenye kampuni binafsi. Pia ningependa ufikirie mbali zaidi ya kuajiriwa. Unamaanisha nini baba? Namaanisha ufanye kazi. Ukiwaza hata kuanzisha kampuni yako itapendeza zaidi mwanangu, na mimi nitakusaidia kutimiza hilo. Ah, asante sana baba. Kama kuna siku John alikuwa na furaha basi ni siku hiyo. Kwanza upendo wa mama yake ulirudi kwa asilimia zote, lakini pia baba yake kamtafutia kazi. Aliingia chumbani kwake akaanza kushangilia. Ghafla simu yake iliingia message akaifungua. Alikuwa ni Rita. Mambo mpenzi, ni mimi Rita. Nimeiba namba yako kwa Helen. Oh, niambie. Nimekumisi tu baby. Hata mimi pia. Yaani umekuwa kama una bahati sana. Kuna mambo yanatokea kwangu hata sielewi. Nabaki na shangaa tu. Kwa nini mpenzi? Nimepata kazi. Yaani hapa kesho naenda kazini. Wow, hongera sana mpenzi wangu. Asante sana. Fanya kazi unioe John. Naomba uache ujini wako please. Sawa, nimeacha. John alianza kazi rasmi kwenye kampuni ya kutengeneza AC majumbani. Kutokana na ujuzi wake mkubwa alipewa cheo, vijana wote wakawa chini yake. Akawa anawaelekeza kazi zikawa zinaenda vizuri sana. John alijua umuhimu wa kazi. Alichapa kazi mpaka mabosi wakawa wanampenda. Marupurupu na posho tu alizozipata zilitosha kuendesha maisha yake. Ubize ulimfanya wiki nzima asiingie kwenye kibarua chake cha usiku. Alikuwa akirudi amechoka, hivyo akilala basi amelala mpaka asubuhi. Helen na Lea ndio walioteseka. Lile penzi tamu la usiku likakosekana kwa wiki nzima, jambo ambalo liliwafanya wajiulize maswali mengi sana. Baada ya wiki kupita ndipo John akawatembelea siku hiyo. Aliikumbuka sana mechi ya gizani. Alianzia kwa Helen akamalizia kwa Lea. Aliwatembezea bakora siku ile kama ndio siku ya mwisho. Alifanya vile kwa kuwa kesho yake alikuwa yupo tu nyumbani na weekend. Helen na Lea waliamka na tabasamu pana, japo Lea ndiye aliyemsimulia mwenzake. Helen yeye aliendelea kukataa kuwa hatembei na jini. Mapema asubuhi John alipigiwa simu na Rita. Akaipokea kwa uchovu. Mechi za jana hazikumwacha salama. Halo mpenzi. Naam Rita. Ulisema leo upo tu nyumbani? Ndiyo. Nitoe basi mpenzi wangu jamani. Sawa, ngoja niamke nitakupigia. John aliamka, akaangalia selo lake la marupurupu na posho zake. Alitabasamu baada ya kuona ana kiasi cha 600,000. Na hapo ndio kwanza na wiki moja kazini. Ah, inatosha kula bata hii bwana. Kulikucha, John akajiandaa na mtoko. Akazitafuta pamba zake alizoziamini kisha akampigia simu Rita ambaye sasa ndiye mpenzi wake rasmi. John alichukua gari la kwao akaenda kulipia mafuta kisha akampitia mpenzi wake wakaenda bichi. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwao.
Waliogelea na kufurahi pamoja, wakanywa na kula. Mwisho walijikuta wako chumbani. Waliona sio vizuri kuondoka hivi hivi, wakachukua chumba kwenye hoteli ile. Nakupenda sana jini wangu. Ebu niache, mimi sio jini. Walianza kubadilishana mate kwa hisia. Miili yao ilikutana na kutengeneza joto lililozidi kuwapa hamu kubwa ya tendo. Dakika chache baadaye wote walikuwa watupu. Mikono yao ilitalii na kuzunguka kila kona kuongeza hisia. John akaona haitoshi, akamtupia kitandani mrembo yule na kuanza kumramba mwili wake, akianza na chuchu za mlimwende yule mwenye uzuri wa kipekee. Ah, Johnny, I love you. Siku hiyo Johnny ni kama aliamua kumwonyesha Rita kuwa sio tu gizani, hata ukiwasha taa bado anaweza. Alinyanyua mikono ya binti yule na kuzama kwenye kwapa lake, akaupitisha ulimi wake. Rita akafumba macho kwa hisia kali. Oh baby, naomba jamani, nipe. Rita alizidiwa na kuanza kutafuta mshedede. Bahati mbaya ikawa kwake, kwani John hakuwa na mawazo hayo. Kwake bado alitaka kuendelea kutalii. Aliushusha ulimi wake ukaangukia kwenye kitovu cha Rita kilichoingia ndani na kutengeneza kishimo. John, unaniua baba. Aish. Ah. Baada ya kutalii kwenye kitovu, aligeukia mbavu za Rita, akaanza kuzitafuna na kuzihesabu kwa ulimi wake. Rita hakuwahi kukutana na utundu kama siku ile. John alionyesha ana kitu cha ziada. Ufundi wake na maandalizi ulikuwa ni hatari nyingine. Alipomaliza alizamia ikulu na kuanza kumnyonya. Rita aliishia kupiga mayowe kama chizi. Siku hiyo John hakumziba mdomo, alimwacha ajiachie atakavyo. Yes baby, yes. So sweet. Nakupenda John. Nakupenda. Baada ya mkolezo ule, John alilishika kombola lake na kulisogeza kwa binti yule aliyekuwa hoi akihitaji tiba mbadala. Alilishusha kwenye ikulu na kulizamisha taratibu bila papara. Rita akalipokea kwa sauti tamu ya puani. Oh, weka mpenzi, weka yote. Ah, tamu. Makamuzi yalianza pale. Rita alilia mpaka sauti ikakauka. Penzi la John lilimdatisha sana mlimbwende yule na kujikuta anatamka maneno ambayo haikujulikana anamaanisha kweli ama la. Nioe mpenzi, nipe mimba, nipe mimba mume wangu. Oh, nioe John. Ah. Mwanaume alikuwa bize akimgeuza binti yule kama chapati, kuzipata kona zote za utamu, na alifanikiwa sana kwa hilo. Alimshika akamgeuza na kumshikisha kitanda, akasimama nyuma na kuendelea kumpelekea moto mrembo yule. John, unaniua babangu. Oh. Ah. Mechi ilikuwa kali sana. Mtanange uliosukumwa bila refa, rafu zilihusishwa na kuongeza utamu. Ilikuwa haina kipenga ili mechi iishe. Lazima wachezaji waamue wenyewe. Rita maji alizidi unga. Mbio zile hakukuwa na kumpokea kijiti. Jasho lilimtoka, alivunja dafu mpaka mnazi ukakauka. Alipoona mambo yamezidi na ndio kwanza John anapeleka moto, licha ya kumshushia bao tatu za adabu, aliamua maamuzi magumu. Rita alijichomoa akakaa pembeni. Aliongeza kasi ya feni akawa anahema kwa kasi, huko anamwangalia John ambaye bakora yake bado ilikuwa inadai. We baba, utaniua jamani, nipunguzie. Nini tena mpenzi? John, unanifanya mno baba, utanitoa kizazi jamani. Pole mpenzi, alisema John huku anampapasa Rita mgongoni. We, hebu niache. Unataka nilegee hapa, unipe tena dozi? Imetosha jamani, sitaki tena. Walipumzika baada ya mechi nzito huku wanapiga stori za hapa na pale. Kila mmoja alionyesha kuridhika na mapenzi ya mwenzake. Kila mmoja alimuelezea mwenzake jinsi alivyompenda. Japo yalianza kama utani, ila hisia zilichukua nafasi yake. Mwisho akaondoka na kurudi nyumbani. Rita alitekwa moja kwa moja. Kitendo cha John kumtoa na kumpeleka kula bata kwake Kilimchanganya sana. John alikuwa na sifa zote ambazo mwanamke wa kisasa anazitaka. Gari za kutembelea kwao zilikuwa sio shida. Na vijisenti alivyoanza kuvipata hakuna mwanamke asingetamani kuwa naye. Ukijumlisha na kisura chake cha mama, basi. Utembezi wake wa usiku kwenye vyumba vya wanawake ulipungua kwa kiasi kikubwa. Alijikuta anampenda Rita na taratibu akaanza kuacha mapenzi yale ya gizani. Rita ni kama alijua mpenzi wake ameridhika na tabia ile, ndio maana akawa karibu sana na John. Alimweka karibu na kumpa uhuru wa kufanya naye mapenzi kila pale alipohitaji. Ile ilisaidia kupunguza safari zake za usiku kwenye vyumba vya Helen na Lea. Sio kwamba aliacha kabisa moja kwa moja, alikuwa anawatembelea mara chache sana, maana ilikuwa ngumu kuacha moja kwa moja. Hata pombe ukitaka kuiacha, kwanza lazima upunguze. Ukiweza kupunguza, basi kuacha ni rahisi. Siku moja ilikuwa weekend, kila mtu alikuwa nyumbani. John alikuwa na ahadi ya kuonana na Rita. Helen hakujua chochote kinachoendelea, hata Rita alimficha. Siku hiyo akiwa nyumbani ndipo alikuja yule mama alilalamika na kusema kwamba kuna jini mahaba mule ndani. Ujio ule wa ghafla ulimshangaza kila mtu, na hakuwa peke yake. Aliongozana na mzee mmoja wa makamo aliyekuwa amevaa kanzu. Shoga, karibu, mbona ghafla? Alihoji mama John. Usijali shoga yangu, mimi nimekuja kuthibitisha nilichokisema siku ile, maana ile siku ilionekana mimi nimeumba maneno. Unamaanisha nini? Nimekuja hapa na mganga. Huyu unayemuona hapa ni mganga. Anataka kumtoa jini huyo humu ndani. Shoga, tumefikia huko? Ndiyo shoga, nimeona niwasaidie. Hebu ngoja kwanza nikaongee na mume wangu. Mama John alienda chumbani akampa taarifa zile mume wake, ambaye aliishia kucheka na kumuona kama zimepungua kidogo. Hivi shoga yako zimo kweli? Sa mume wangu, swali gani hilo jamani? Mruhusu afanye anachokitaka, asije kusema tunafuga majini humu ndani bure. Sawa mume wangu. Kikao kiliitwa, wote wakaitwa pale sebleni. Walikusanyika na kuelezwa dhumuni la ugeni ule wa ghafla. John aliogopa sana, akiamini sasa anaenda kuumbuka. Ukweli wote unaenda kujulikana. Mganga aliomba apelekwe kwenye chumba ambacho yule mama alifanyiwa mchezo ule mchafu. Mganga alipelekwa mpaka kwenye kile chumba. Alipofika alianza kufanya manyanga yake, huku akiwa na shauku ya kumwona yule jini. Baada ya kufanya mambo yale, mganga alitoka akiwa haongei. Hata walipomuuliza jini yuko wapi, hakujibu chochote. Cha ajabu alikuwa anamwangalia sana John, ambaye alikuwa anakopesha macho yake yasikutane na mganga. Tuondoke, yule mganga alisema. Kwa hiyo jini je? Aliuliza yule mama. We tuondoke. Yule mama aliondoka na mganga wake na kuacha watu kwenye sintofahamu kubwa. Kila mtu alijiuliza imekuwaje mganga aondoke bila kumtoa jini mahaba. Hamna jini mahaba wala nini hapa, wameumbuka wenyewe, alisema baba John na kuwaruhusu waendelee na kazi zao. Zilipita siku tatu tangu mganga aondoke bila kusema. Ndipo John akapigiwa simu na namba ngeni siku hiyo akiwa kazini, akaipokea. Halo. Halo, we jini mahaba upo? John alishtuka akajiuliza ni nani anamuuliza hivyo. Ni nani anajua siri yake mbali na Rita? John alipata kigugumizi cha ghafla. Mapigo ya moyo yakaongezeka kasi kuliko kawaida. Kauli ile ya kuitwa jini mahaba ilimchanganya sana. Hakumfahamu aliyepiga simu na kumuita jina lile. Hicho ndo kilimchanganya zaidi. Wewe nani? Mimi ni yule niliyekuja na mganga nyumbani kwenu. Mpaka hapo John alipata picha. Akajua moja kwa moja mganga aligundua siku ile, akaamua asiseme ili kumlinda mbele za wazazi wake. Kwa hiyo ukanifanya ukanila. Yaani nikajiuliza jini gani na staili za kwenye video, kumbe ni wewe. John alipata kigugumizi. Yaani mtoto hauna adabu wewe. Ndio nini kuvamia viungu, kupakua bila ruhusa ya mpishi? Sijakuelewa. John alijikaza japo alishaelewa kila kitu. Wejifanye uelewi. Sasa sikia. Nimegundua kwamba kwenu hamna jini. Ni wewe ndio ulinibaka siku ile kwenu. Bisha. John aliona dunia inamuelemea. Siri yake ilikuwa imeanza kusambaa. Aliwaza taarifa zile zikimfikia mama yake itakuwaje.
We jini, huna la kusema si ndio? Sasa naomba uje Mambo Hoteli Sinza leo jioni. Nina kesi na wewe. Huwezi kunila utamu wangu bila ruhusa yangu, sawa? Lakini sitaki sababu. Kama unataka nimwambie mama yako sema. Usimwambie mama tafadhali. Haya, utakuja hauji? Nitakuja. Sawa jini mahaba. Nimekukamata pabaya eh? Na uje umejipanga, maana leo utanitambua. John alikata simu, akaweka mezani. Akili yake ilihisi inataka kupasuka. Kuna kijana aliingia kutoa maelekezo. Bosi, ile tenda ya kampuni ya Wachina imepitishwa. Kesho inatakiwa tuanze kazi. Mkurugenzi anauliza, itatumia siku ngapi kutengeneza AC zote? Yule kijana ni kama aliongea peke yake. John mawazo yake hayakuwa ofisini tena. Yalikuwa juu ya hatima yake ya maisha. Mchezo aliucheza na kufurahia sasa ulikuwa umemtokea puani. Siri zake ziliendelea kufichuka kila uchwao. Bosi, bosi, uko sawa? Naam. Niko sawa. Vipi? Vipi Juma, kuna habari gani? Ni kuhusu ile tenda ya kampuni ya Wachina. Oh, kazi inaanza lini? Kesho bosi. Mkurugenzi anauliza kwamba tutatumia siku ngapi kumaliza kazi zote. Mbili tu, mwambie mbili. Sawa bosi. Muda wa kazi ulipoisha, John alitoka moja kwa moja mpaka Sinza. Akaitafuta Mambo Hoteli akaipata. Alimpigia simu yule jimama, akaelekezwa chumba akaingia. Macho yake yakatua kwa mama yule aliyekuwa amevaa kanga moja tu, tena nyepesi. Na inaonyesha kabisa kwamba alitoka kuoga muda sio mrefu. Kiufupi alikuwa mateso bila chuki. Oho, umefika mzee wa kunyatia, alisema yule mama, lakini John hakujibu kitu, alibaki amesimama tu. Kaa, unataka kuninyatia na mwanga huu jamani? John alikaa kwenye sofa, yule mama naye akaja akamkalia mapajani mwake. John alishtuka lakini alikausha. Leo hamna kunyatiana, leo ni live, nipe nikupe. Lakini wewe ni sawa na mama yangu. We, koma tena ukome kama ulivyokoma kunyonya kwenye ziwa la mama yako. Leo ndo unajua kwamba mimi ni kama mama yako. Wakati umeninyatia kwenu ukanifanya, haukujua hilo. John hakuwa na ujanja, alikuwa kimya, angejibu nini? Yule mama alikuwa sahihi kabisa, maana kama ni vita ni yeye ndo alianzisha. Yule mama anamalizia tu. Bila aibu alianza kufungua vishikizo vya shati la John, kisha akaanza kumpapasa kifuani kwake kwa mahaba. Unanyanyuaga chuma eh? Hapana. Mbona una misuli mingi namna hii jamani? Yule mama alienda mbali, akaifungua zipu ya suruali na mkanda, kisha akaingiza mkono na kuichomoa bakora ambayo ilikuwa imevimba tayari. We mtoto jamani, lote hili ukaniingizia mimi jamani, kweli? Alianza kuinyonya bakora taratibu na kumfanya John afumbe macho na kuuma meno kwa utamu wa ulimi ule wa moto wa yule mama. Unasikia raha ni kukunyonya eh? Aliuliza swali ambalo halikujibiwa. Akafanya makusudi na kuiachia kanga yake ikaanguka chini. Akabaki mtupu. Uzalendo ukamshinda John. Alisahau kabisa kwamba kiumri wako mbali ni mbingu na ardhi. Ghafla akaanza kumwona yule mama kama kibinti cha miaka 18. Mikono yake ikakosa aibu na kuanza kuzunguka mwili wa yule mama bila woga. Ay, nishike kiuno. Hapo hapo. Yes baby, hapo hapo. John alisimama na kuanza kufanya mambo yake bila uoga. Aliamua kumpa kitu roho inapenda. Ai, we kaka. Oh, niguse hapo hapo. Hapo hapo, hapo hapo. Mtoto akililia wembe mpe umkate ili ashike adabu. Lakini mtu mzima akililia panga mpe pia. Jela zipo kwa ajili ya watu. John aliamua kumpa yule mama anachokitaka. Sekunde chache baada ya maandalizi wote walikuwa sare sare. John alitupilia mbali nguo zake, jimama nalo halikuwa nyuma. Lilikuwa likishika kochi na kuuacha msambwanda unamuita John ambaye aliitikia wito haraka bila kusita. Ikulu ilikuwa imeshapendeza. Hakukuwa na haja ya kuongeza utelezi. John alishika bakora yake na kuizamisha pangoni. Akaanza kumshikisha adabu yule mama aliyetoa milio bila kupenda. Ah, we mtoto, una adabu wewe. Ah.
John akiwa shughulini huwa si muongeaji sana. Kazi yake huwa ni kupeleka moto tu. Baada ya yule mama kushusha tu mizigo yake, akambadilishia staili kwa kumlaza kwenye sofa, miguu yake akaiweka begani. Staili ile inamfanya John aipate vizuri ukulu. Oh yes. Yes mpenzi. Tamu. Jimama alilia vilio vyote. Alipovunja dafu tu, John akambadilishia staili tena. Safari ile akakaa kwenye kochi, kisha jimama akaikalia na kuanza kujipimia kwa saizi yake. Safari moja huanzisha nyingine. Ndicho kilichokuwa kinatokea. Wakivunja dafu, mechi inaanza upya mpaka jimama likaomba poa. Ah, hebu subiri we mtoto. Umetumwa nini tena? Unaenda wapi? We, umenipakia mkongo sio bure. Yaani umeenda mara mbili tu, nimevunja dafu kama zote. Ah, haya bana. Halafu niite Juliana ukishindwa kuniita mpenzi. Sawa. John aliamka akavaa nguo zake, lakini Juliana akamzuia. John akabaki kushangaa, maana kama ni mechi ilishamshinda. Vipi sasa, mbona unanizuia? Sasa unavaa unaenda wapi mpenzi wangu? Nyumbani saa 2 sasa hivi. John, hapa uondoke. Tunalala wote leo. We, sijawahi kulala nje ya nyumbani kwetu hata siku moja. We ni mtu mzima sasa hivi. Kwanza leta hizo nguo, maana naona kama vile unanitania. Jimama lilichukua zile nguo likaenda kuziloweka kwenye maji. John akabaki ameduaa, asijue kwamba anafanya kitu gani. Kitendo cha kulala nje ya nyumbani kilikuwa kigeni kwake. Aya, sasa mbona umeloweka nguo zangu? Hapa naagiza chakula, tunakula, mechi inaendelea. Nimekwambia sijawahi kulala nje ya nyumbani tangu nizaliwe. Sijui kama nyumbani watanielewa. We mtu mzima sasa hivi, au unataka nimpigie simu mama yako nimwambie kwamba uko na mimi? Alisema Juliana huku linachukua simu yake. We, hebu acha upuuzi. Yaani umwambie mama kwamba uko na mimi ili iweje? Yule si ni rafiki yako? Maisha yanabadilika John. Si unaona sasa hivi kila kitu kimebadilika? Niko uchi mbele yako. Umenifanya na kunigeuza utakavyo. Kwa hiyo sasa hivi yule sio rafiki yangu, ni mama mkwe wangu. Unawaza ujinga. Hebu acha kuwaza upuuzi. Agiza chakula tule. Mume wangu John, hivi siku ile nini kilikuchanganya hadi univamie usiku? Au hili wowowo? Maana najua ninalo la kutosha. Ona linavyotikisika, ona. Alisema huku anamtingishia John makalio yake. Una akili za kitoto ujue. Ah, John, nioe basi, maana show zako nimezielewa tangu siku ile kizani ulivyonikamua kijinijini. Unajua unanichekesha. Agiza chakula bana, nasikia njaa. We subiri John, utakula ushibe tu. Mi nauliza hivi, zile mechi za gizani ulifurahia kweli? Maana huoni, unabashiri tu. Unaweza kukosea ukazama topeni. Nilikuwa makini na kazi yangu. Aha, kumbe ni kazi yako. Kwa hiyo na vile vibinti unavikanyaga usiku, si ndio? Si wangekubali siku ile ambavyo umewauliza. Mimi nilidata na wewe tu. Nikaona nikuzimie taa. Haya, nioe basi. Mimi nimechoka haya maisha ya kubadilisha mashedede bwana. Halafu isitoshe nimeelewa sana show zako. Ujue unawaza ujinga. Hivi mimi na wewe tunaoanaje sasa? Yaani nasimamaje na wewe? Sijui kanisani au msikitini, eh? Naoa rafiki wa mama yangu. Hebu acha basi. Mimi nitaongea na mama yako. Siwezi. Unavyokataa sasa kwa herufi kubwa. Mimi sikubali kwa kweli. Na kuroga unioe. Huwezi. Simu ya John iliita. Alipoangalia alikuwa ni mpenzi wake Rita. Akasogea pembeni akaanza kuongea naye. Alipokea makusudi ili kumkatisha tamaa yule mama ambaye anataka mambo yake yasiyowezekana. Halo John, upo wapi? Mimi niko kwenu. Nimefika tangu mchana na kusubiri. Nakuja sasa hivi. John alikata simu, akarudi na kumkuta jimama anamwangalia kwa macho yaliyojaa wivu mkali. Ulikuwa unaongea na nani? Mimi nina wivu ujue. Na rafiki yangu. Okay, ngoja nioge nikachukue chakula. Akili ya John ni kama ilichanganyikiwa. Simu ya Rita ilimchanganya. Hakuna alichowaza muda huo zaidi ya kuondoka.
Lakini alipowaza nguo zake alichoka zaidi. Aliingia bafuni akakuta nguo zake zipo kwenye ndoo zimelowekwa, akachoka kabisa. Mapenzi ni hisia, na mpaka mtu anampenda mtu ina maana hisia zake zinakuwa zimefunguka kwake. John hisia zake zilikuwa kwa Rita, japo penzi lao lilianza kama masihara, lakini hisia zao zilikuja kuwa kweli. Kitendo cha Rita kupiga simu yupo kwao kilimchanganya sana John. Alitaka kuondoka, lakini tatizo likaja kwenye nguo. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 6 ya simulizi nzuri ya Washa Taa.